Well, that was our big story. Now to matters health, where every year 193,000 babies are born prematurely in Kenya, their births occurring before the completion of 37 weeks of pregnancy. While these babies still have a chance to survive, the burden of intense Medicare required on them is sometimes a tall order for most mothers.
Nilikuwa tu na uchungu kidogo, but nikaenda hospitali niende tu nipimwe juu sikuwa nimetimia wakati wangu. EDD yangu ilikuwa Disemba tarehe 12. Kufika tu hapo daktari wakanipima wakaniambia njia ya mtoto imefunguka. Sasa mimi mwenyewe nilishtuka kwa sababu najua tu EDD yangu ni tarehe 12. Nilifungua mtoto akakuwa 9, akakuwa na 9.9, 920 grams.
Nilikuwa na hiyo uoga nitabebaje kwa sababu alikuwa mdogo na alikuwa 1.6. Sikuwa nimewahi finya maziwa na mkono kupatia mtoto na tube. Juu anaingizwa kwa mapua na syringe, na bora mtoto tu amekaa umemcuddle tu hivi. I think that is the way kangaroo works. Yeah, unamweka tu, just keep the baby warm.
Hii heart yake na heart yako zigongane. Zikigongana mtoto anaendelea kuwa. Nao amefikia 1720 kutoka kwa hiyo 9.4, 4, 4, 960 grams.
Atakiwa hapo kwa ngozi ya mama, hiyo temperature ya mama inasaidia kuregulate temperature ya mtoto. Kwa hivyo mtoto anapata joto ambayo inastahili kwa ajili ya mtoto. Pia mama anafurahia hiyo bonding part of it. Unapata mtoto na mama wako na upendo ambao si wa kawaida kwa wale watoto wengine ambao hawajapitia hali kama hii ya kangaroo mother care. Teenage pregnancies zina contribute sana kwa kuleta watoto wakiwa hawajafikisha siku zao. Kuna wale wamama ambao wako na ujauzito ambao ni watoto wawili ama watatu. Watoto kama hawa mara nyingi wanakuja kabla ya siku zao. Kuna pia magonjwa kama pressure wakati mama ako mjamzito. Unaweza pata mama ni yule wa kutumia pia ka kinywaji fulani. Mambo kama na hayo, ama wengine wavute sigara.